Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2023, kamati ya taifa CCM taifa imemteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa taifa, ikiwa amechukua nafasi ya Bi Sophia Mjema ambaye yeye alichukua kiti hiko na baadaye kuteuliwa na yeye kuwa mshauri wa masuala ya wazazi na watoto taifa. Uteuzi wa Paul Makonda kama katibu wa siasa, itikadi na uenezi umezua maneno mengi, umezua gumzo, wengi wakisema CCM wamelamba dume, lakini wale wa chama cha upinzani wamekuja na kuibuka na kusema kuwa Paul Makonda anakanyaga sheria, kanuni na taratibu ambazo zipo kwa kutoa maagizo katika baraza la mawaziri kwa baadhi ya mawaziri na hata waziri mkuu. Sasa yote utayafahamu hapa katika kipindi chetu maalum ambacho tumekuandalia kuweza kufahamu yale yote ambayo yanatokea ama yanaendelea kutokea kufuatia uteuzi wa ndugu Paul Makonda, na tunatarajia kupokea ujio wake katika jiji hili la Mwanza kuanzia mnamo tarehe 11 mwezi huu. Nifahamu kama Rashid Mlawa, hii ni News Update Media. Mtazamaji, unaweza kufanya matangazo na sisi kwa kutangaza bidhaa yako ama huduma yako kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya 0754 82 57 76 au ile ya 0656 051795. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia email, andika tu News Update Media, na tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram na mtandao wa X. Andika tu pale News Update Media mwaka 2023 utatupata pasi na shaka yoyote. Leo nipo na Babila Shilogela, yeye nikimwita kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi CCM sitakosea, kutokea pale jimbo la Kwimba mkoani Mwanza. Lengo letu ni kutaka kujua kuhusiana na ujio wa katibu wa siasa, itikadi na uenezi taifa ndugu Paul Makonda, lakini vipi maandalizi ambayo tumeyachukua ama wameyachukua wao kama wana CCM, wanatarajia nini juu ya ziara yake hii ambayo anakuja nayo huku Mwanza. Babila Shilogela, mimi nashukuru sana kwa muda wako, nimefurahi sana kujiunga na sisi News Update.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Sawa. Leo hii tunataka kuangalia juu ya namna ambavyo kamati ya CCM imemteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa siasa, itikadi na uenezi taifa. Wewe kama kada mtiifu wa chama cha CCM, kwanza umepokeaje uteuzi wake?
Ndugu mwandishi Rashid, kwanza kuna semi ambazo zimezoeleka zinasema kwamba asiyempenda wa kwao ni mtumwa. Kwa maana yake ni kwamba mcheza kwao anatunzwa kwao.
Ndio.
Kwa hivyo simaanishi kwamba nimebagua au nimepuuza ukuwepo wa Bi Mjema au walopita wengine, lakini ikiwa mwanafamilia ameteuliwa, maana yake familia ya kanda ya Ziwa Mwanza kwa uteuzi wa Makonda imewasilishwa vilivyo kisiasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi namshauku na ninamsubiri kumlaki.
Umekuwa ni wa tofauti kidogo uteuzi wake kuanzia utendaji kazi wake ukilinganisha na makatibu ambao wamepita pale mwanzo. Yeye ameenda mbali zaidi kwa kufanya ziara na kusikiliza kero za wananchi katika miji na mikoa mbalimbali, na anakuwa anatoa solution ya kuwaagiza waziri husika kwamba kufikia siku fulani, muda fulani, tatizo hili liwe limekamilika. Wewe unaelewa, unafahamu ndani ya mifumo ya chama anachokifanya Paul Makonda unakizungumziaje?
Ndugu mwandishi, kwanza kabla sijaitikia kwa hilo, naomba nikwambie Bwana Rashid kwamba siasa na maisha ya watu, maisha ya watu na siasa, na hakuna siasa hakuna maisha. Kwa hivyo yoyote atakayevaa joho la wanasiasa, maana yake ni kutatua kero za watu. Hivyo ukiwa kwenye chama au uko kwenye serikali, tunataka uwe na takwimu za kubaini kero za watu na kubaini njia utakazozitumia kutatua kitakwimu.
Ndio.
Kwa hivyo Paul Makonda kwa mwelekeo anaouchukua ni mwelekeo chanya, kwa sababu tatizo la Rashid Halisubiri tatizo la Shilogela litatuliwe kwanza. Rashidi kama Rashidi inafaa atatuliwe kero alionayo. Kwa hiyo mwananchi anapopiga mayowe, anapopaza sauti, anapotoa kilio, amlilie nani? Dereva wa gari ambalo limeandikwa siasa sasa ni viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa na msemaji wao kapatikana baada ya Mjema, sasa ni Paul Christian Makonda. Kwa hivyo maana yake ni kwamba ndio sikio la wananchi, lakini ndio kisemeo cha wananchi.
Ndio.
Sasa mwanasiasa anaweza akachagua kukaa kimya au anaweza akazungumza.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba akikaa kimya, matokeo lazima yastawishe jamii kwa ukimya wake huo. Akitamka, lazima anachotamka kilete ustawi kwa jamii. Kwa hivyo kila hatua na kila tendo analofanya mwanasiasa inafaa lipimwe kwa kusababisha ustawi wa jamii.
Sawa sawa. Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi Taifa Paul Makonda anatarajiwa kuingia jijini Mwanza hapa na atakuwa na mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero za wananchi hapo Furahisha. Hii ni kama amerahisishiwa kazi hivi, kwa sababu tayari nimemuona CPA Amos Makalla akiwa anafanya ziara katika wilaya mbalimbali katika mkoa huu wa Mwanza kusikiliza na kutatua kero ambazo ziko ndani ya uwezo wake katika kila wilaya. Na hata jana juzi nimemuona akiwa huko Kwimba, Misungwi, pia alikuwa akifuatilia miradi ya utekelezaji mbalimbali katika wilaya ile. Wewe unazungumziaje? Ni kama amerahisishiwa kazi hivi Paul Makonda, sababu tayari Mwanza takribani nusu yake imeshasikilizwa kero yake na Bwana Amos Makalla.
Kwanza naomba nitoe neno kurahisishiwa. Kwenye uongozi wa kisiasa kila mtu ana spectrum yake, ana eneo lake. Hakuna mwingine anamrahisishia fulani na fulani anarahisishiwa na fulani kwa ngazi fulani ya siasa kwenye jamii. Wajibu wa Amos Makalla kama mkuu wa mkoa wa Mwanza hakukuwa na namna, ni wajibu wake, ni kwenye mpango kazi wake. Wala ninavyomfahamu Amos Makalla, wala si kwamba kwa kuwa mwenezi taifa anakuja, yeye amekuwa akisikiliza kero za wananchi, na kuja kwa Makonda hakumfanyi yeye kuwa na ratiba ya kusikiliza kero, ni rutini yake. Ndiyo maana ya neno mkuu wa mkoa. Popote palipo na mayowe, mkuu wa mkoa anafaa awahi kwa wakati unaostahili. Hivyo basi, Makonda anapokuja kuna yale magumu atakayoyapata kwa njia ya kiofisi, ambapo yeye ni nguvu nyingine, ni kiwango kingine cha utatuzi ambao pengine asipokuja mkuu wa mkoa angewasilisha formally kiofisi na lingepata uzito ule ule. Uzuri CCM haijakatika, ina mfumo ambao sio wa kawaida mpaka kwenye ngazi ya kaya 10. Kwa hivyo sasa tunachoangalia ni kwamba ni kwa ukustahili upi kero zinatatuliwa. Kwa hiyo ujio wa Makonda na ziara anazozifanya mkuu wa mkoa zinashingishana, wala hazina ugomvi.
Sawa sawa. Ukishikilia hapo Shilogela, mkoa wa Mwanza hususan wilaya ya Ilemela imekuwa na migogoro mingi sana ya muda mrefu sana ya ardhi, na mkuu wa mkoa tayari ameshafika pale na akatoa neno kufuatia migogoro ambayo imewasilishwa pale. Leo hii anakuja Paul Makonda, watu wanapata nafasi ya kwenda ku address tena pengine tatizo hili hili ambalo tayari lishazungumzwa na mkuu wa mkoa. Unahisi haya matatizo ama hii changamoto, hizi kero zitakapofika kwa katibu mwenezi wa siasa, itikadi na uenezi taifa Paul Makonda, zitakuwa zimeshapata mwarobaini?
Kwanza naomba ni kutaarifu kwamba Paul Makonda sio mgeni Tanzania, na utatuzi wake wa kero kwa wananchi, yeye huwa ana spidi ya mwanga. Ina maana unapotaka kutatua tatizo kwa wananchi, Umetolea mfano Ilemela, hiyo ni sawa na kichwa cha kiboko baharini. Tatizo la migogoro ya ardhi ni kubwa. Unaweza ukaona kichwa cha kiboko baharini ukaona ni kidogo, lakini mwili wote uko majini. Hiyo ni sampuli tu, the whole of it ni country wise. Hivyo basi anapokufikia mtoa maamuzi ya mwisho, hapana budi ukapata fursa, kwa sababu huyu likimshinda angelisukuma kule, lakini Paul Makonda kama msemaji wa chama, maana yake ni kwamba tunatafuta nani mwenye haki na hii simu, nani mwenye haki tumtafute. Tatizo ni hii simu inagombaniwa. Sasa tumtafute kwa muda gani? Tupate suluhu kwa muda gani? Weka muda ili ulete unafuu na maisha yenye furaha kwa watu. Tupo duniani kwa ajili ya kujifurahisha wenyewe na kufurahisha wanaokuzunguka, na kama huwezi kujifurahisha mwenyewe na hufurahishi wanaokuzunguka, ilifaa umefariki jana, leo umechelewa mno.
Sawa sawa, tuishie hapo. Mtazamaji, pengine hata wewe unajiuliza juu ya hatua anazozichukua katibu mwenezi wa siasa, itikadi na uenezi taifa Paul Makonda. Wengi walishasema, wanasema kwamba anavunja sheria kwa kutoa amri ama kutaka kutoa taarifa kwa baraza la mawaziri na zaidi kwa waziri wa nchi. Pengine nachukua nafasi hii sasa kujiunga na mwenzangu Moses Misiwa. Yeye ni wakili lakini vile vile ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Ndaki ya Mwanza. Pia vile vile ni mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu kilichopo chuoni hapo. Yeye anatupitisha katika sheria zaidi. Je, Paul Makonda anakanyaga sheria, anazipa kisogo sheria kwa kuzungumza na kuwataka mawaziri ama waziri mkuu kuweza kuchukua kitu fulani, kufanya jambo fulani ili kuweza kutatua kero ya wananchi?
Nashukuru kwa nafasi. Labda nianze kwa kusema tu kwamba anachokifanya ndugu Christian Paul Makonda hakuna sheria yoyote anayoikanyaga, kwa sababu sheria zote za nchi zinatokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulionayo ya mwaka 1977. Ukisoma ibara ya 21 ya katiba inasema mtu anayo haki ya kugombea akachaguliwa ili aweze kufanya kazi na shughuli za serikali, lakini ibara hiyo imesema yote hayo yatawezekana bila kuathiri ibara ya 39 ya katiba, 47 na 67. Kwa hiyo ukienda kwenye ibara ya 39 na 47 na 67 zinasema hautachaguliwa bila kudhaminiwa na chama cha siasa chochote kile. Sasa ukiangalia muundo wa serikali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manake amedhaminiwa na chama cha siasa ambacho ni CCM, Chama cha Mapinduzi. Sasa kama mdhamini wake katika kuchaguliwa alikuwa Chama cha Mapinduzi, lazima afanye kazi ambazo aliyemdhamini aliahidi wananchi. Kwa hiyo huwezi ukamwambia Bwana Christian Makonda kwamba kuiagiza serikali, kuwaagiza mawaziri akiwemo waziri mkuu kuwafanya moja mbili tatu, kwamba anavunja sheria. Sheria ipi? Kwa mujibu wa hicho nilichokueleza hapo mwanzo, kuanzia kwenye ibara ya 21, 39, 47 na 67. Kwa hiyo anachokifanya Bwana Christian Makonda ni sahihi kabisa kwa mujibu wa katiba, kwa sababu yeye yuko upande wa chama na yeye ndo anaeneza masuala ya chama na yeye ndo anayekutana na wananchi kujua kuna shida gani, nini kinaendelea, mbona mlichoahidi hakijaenda hivi na hivi na hivi. Anarudisha feedback kwenye chama, chama kinampa maelekezo nini cha kufanya. Kwa hiyo anapoagiza waziri fanya moja mbili tatu, hajakosea, maana chama ndo mdhamini Kwa hiyo serikali ambayo iko madarakani. Hapana, hamna ombwe. Mwenyekiti anazo nafasi mbili. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu ni mwenyekiti wa chama. Ambao wanafanya kazi full time za Chama cha Mapinduzi ni hawa viongozi wa Chama cha Mapinduzi akiwemo Paul Christian Makonda ambaye ni mwenezi, na yupo pia katibu wa chama ambaye ni mtendaji ndani ya structure cha chama. Ndani ya structure ile ya chama ni mtendaji, kwa maana ya kuangalia katibu amefanya nini wa wilaya, wa mkoa na vitu vya namna hiyo. Huyu Paul Christian Makonda ni mwenezi wa chama, yaani yeye kazi yake ni ndani na nje ya chama. Kwa hiyo yeye anapokuwa anafanya kazi hizi za nje za kuelekeza na kukataza wasifanye moja mbili tatu, wafanye moja mbili tatu, anakuwa hajaingia kwenye conflict yoyote ndani ya chama, kwa sababu mwisho wa siku kikao anachoingia katibu wa chama na katibu mwenezi anaingia, wote ni wajumbe kwenye hivyo vikao vyote vya juu. Yes, naweza nikasema kitu kimoja kwamba kila kiongozi huwa na uwezo wake binafsi aliyojaliwa na Mungu, na ndio maana ukiangalia namna ambavyo Kikwete, Mheshimiwa Kikwete alivyokuwa anaendesha nchi alikuwa kwa namna yake, Mheshimiwa Magufuli kwa namna yake, Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna yake, unaona, na huyo Mjema na Polepole kwa namna yake, na Paul Christian Makonda. Kuna mwingine anaweza akasahau au akasema yeye afate lead fulani, lakini sheria inamruhusu. Sasa haizuii mtu kuja, kinachotakiwa ni kuwa consistent kwenye kile ambacho umeruhusiwa kwenye sheria. Kama ukiutilize 100% ni vizuri, na hata ukifanya kwa 50% ni wewe na yule aliyekuteua.
Mtazamaji wa News Update Media, nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Leo nilikuwa tunaangalia kuhusiana na ujio wa katibu wa siasa, itikadi na uenezi taifa, ndugu Paul Makonda ambaye anatarajia kuingia hapa jijini Mwanza na atafanya ziara yake, atafanya mkutano wake na wananchi wa kusikiliza kero hapo katika viwanja vya Furahisha hapa jijini Mwanza. Niendelee kukusihi tu kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa News Update Media, lakini nakukumbusha pia kuwa unaweza kutangaza nasi bidhaa ama huduma yako kwa bei nafuu kabisa. Waweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu ya 0754825776 au ile namba ya 0656051756. Tunapatikana pia unaweza pia kuwasiliana na sisi kwa njia ya email ukaandika tu pale News Update Media. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama hapa YouTube, Facebook, Instagram na ule mtandao wa X. Andika tu News Update Media 2023 bila kuacha nafasi. Nikushukuru kwa kuendelea kutegea sikio na kufuatilia News Update Media. Kwa niaba ya wote ambao wamekamilisha mahojiano haya, mimi ni Rashid Mlawa na nilikuwa naye Babila Shilogela ambaye yeye ni kada mtiifu wa CCM jimbo la Kwimba, lakini vile vile nilijiunga na Moses Misiwa, yeye ni wakili na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Ndaki ya Mwanza, lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu chuoni hapo. Asante, kwa heri kwa sasa.